Ni matumaini yangu kuwa hujambo mtazamaji na karibu katika headline za magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa ni Oktoba 4, 2021. Ni siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako headline za magazeti hapa hapa Hengetv. Asante sana kwa kutuchagua, lakini endelea kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kupata taarifa mpya. Na moja kwa moja tunaanza kwa kulitazama gazeti la Mwananchi limeandika Dr. Slaa afunguka ni kuhusu uhitaji wa katiba mpya, siasa za upinzani nchini, demokrasia na haki za binadamu. Taasisi mikononi mwa TAKUKURU. Habari hii inapatikana katika ukurasa namba 2. Majaliwa awatwisha zigo mabalozi. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 20. Makusanyo TRA yapata trilioni 5. Hii habari utaipata katika ukurasa namba 2. Wakazi Mbezi wamvaa Aweso. Habari hiyo inapatikana katika gazeti la Mwananchi. Nusu ya sekondari za umma hazina maabara. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 4. Habari zote hizi zinapatikana katika gazeti la Mwananchi. Lakini nakamata gazeti la Jamvi la Habari. Habari inasema Kibamba yapata suluhu tatizo la maji, serikali kuisaidia fedha DAWASA kukamilisha mradi wa mshikamano. Habari hiyo utaipata katika ukurasa namba 4. Wizara ya Kilimo yasema serikali haijazuia uuzaji wa mazao nje ya nchi. Habari hiyo utaipata katika ukurasa namba 4. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri kabisa na kwa undani zaidi. Majaliwa awataka mabalozi kutanguliza maslahi ya taifa. Habari hiyo utaipata katika ukurasa namba 4. Habari hizi zote zinapatikana katika gazeti la Jamvi la Habari. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri kabisa. Lakini pia nina gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika elimu chanjo ya korona makanisani na msikitini. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 2. TRA ya kusanya trilioni 5 miezi mitatu. Habari hiyo utaipata katika ukurasa namba 2. Utafiti wa habari ugonjwa mpya tishio Tanzania. Utafiti wa baini ugonjwa mpya tishio Tanzania. Habari hii inapatikana katika gazeti la Nipashe. Mnyika funguka mradi wa maji. Hii habari inapatikana katika ukurasa namba 4. Mabalozi wanaokwenda nje wapewa maelekezo. Habari hii utaipata katika ukurasa namba 3. Wawili wa familia moja waliopoteza maisha kwenye ajali barabarani. Hii habari inapatikana katika ukurasa wa 2 gazeti la Nipashe. Lakini pia nina mkononi mwangu nina gazeti la Majira, gazeti la kila siku ambapo limeandika chanjo ya uviko 19 nyumba kwa nyumba. Hii habari utaipata katika ukurasa namba 4. Makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar afunguka. Habari hiyo utaipata katika ukurasa namba 4. BAKWATA kuanzisha chuo kikuu huria. Habari hii inapatikana katika ukurasa namba 4. Serikali haijazuia uuzaji wa mazao nje ya nchi. Hii habari utaipata katika ukurasa namba 2. Majaliwa wataka mabalozi kutanguliza maslahi ya nchi. Habari hii inapatikana katika ukurasa namba 4. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri kabisa na kwa undani zaidi. Na mpaka hapo mtazamaji, nakamilisha headlines za magazeti hapa Hengetv. Asante sana kwa kuichagua Hengetv. Endelea kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kupata taarifa mpya. Asante.